Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco amemteua mheshimiwa sana Padri Godfrey Jackson Mwasekaga wa Jimbo Kuu la Mbeya nchini Tanzania kuwa askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Mbeya. Kabla ya uteuzi huu, askofu msaidizi mteule Godfrey Jackson Mwasekaga alikuwa ni paroko wa parokia Mtakatifu Francisco wa Asisi Mwanjelwa, Jimbo Kuu la Mbeya, na pia makamu askofu Jimbo Kuu la Mbeya. Itakumbukwa kwamba askofu msaidizi mteule Godfrey Jackson Mwasekaga alizaliwa tarehe 7 Machi mwaka 1976 huko Kyela, Mbeya. Alisoma katika seminari kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho, Jimbo Kuu Katoliki la Songea, na hatimaye akapewa daraja takatifu ya upadre tarehe 14 Julai mwaka 2005 kwa ajili ya Jimbo Kuu la Mbeya. Tangu wakati huo kama padri aliteuliwa kuwa paroko usu parokia Mtakatifu Klaveri Mlowo kati ya mwaka 2005 hadi mwaka 2008, mkurugenzi wa idara ya katekesi jimbo na mkurugenzi wa kituo cha katekesi kati ya mwaka 2006 hadi mwaka 2008. Baadaye akatumwa na Jimbo Kuu la Mbeya kujiendeleza kwa masomo katika taalimungu katika taasisi ya Salesiano San Tommaso Messina nchini Italia. Baadaye akazama zaidi katika taalimungu na kujipatia shahada ya uzamivu katika taalimungu kutoka katika Chuo Kikuu cha Kipapa cha Wasalesiani kilichoko Roma kati ya mwaka 2008 hadi mwaka 2017. Baada ya masomo yake Chopo alirejea jimboni Mbeya na kuteuliwa kuwa paroko wa parokia Mtakatifu Petro Klaveri Mlowo kati ya mwaka 2018 hadi mwaka 2019. Kuanzia mwaka 2017 ni mkurugenzi mkuu wa idara ya katekesi Jimbo Kuu la Mbeya, mkurugenzi wa kituo cha katekesi na pia mratibu wa liturujia ya kanisa. Na pia kuanzia mwaka 2019 akateuliwa kuwa makamu askofu Jimbo Kuu la Mbeya na paroko wa parokia Mtakatifu Francisco wa Asisi Mwanjelwa Jimbo Kuu la Mbeya. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani na ndugu zangu mapadri, Roho Mtakatifu anaendelea kutenda kazi katika shamba la Bwana. Kama kasi ni hii, tujiandae kwa Jimbo Kuu la Mwanza na Jimbo Kuu la Songea nchini Tanzania. Tusisahau Jimbo Katoliki la Bagamoyo. Kutoka studio za Redio Vatikani, kama kawa ni mtoto wa mkulima mtarajiwa, Padri Richard Mjigwa.